Ama Mzee Sadi leo nitakamuoneshe. Mzee Sadi. Hii ni ya Mzee Sadi. Kaletwa mwanawe. Hii ndo atutambishiayo hii. Nitakamuoneshe. Alasa ni tena huko. Sasa hapa naona nibadilishe laini mbio mbio, maana kabla mambo hajaharibika. Mzee Sadi marahi nitakamuonesha hasa kama na mie si muungwana kama alivyokuwa si muungwana. Bahati nzuri kila pini haimo. Mzee yule jamaa atumie tambo hili, atimie kijana nitumie kijana mbichi hadi natumia basi nina wazimu hati wazimu mie telaini hii chini toe niwashe tizame. Hey, dandanana. Sasa wataka niko mantani hapa wa kwanza ya kwanza hichi kiswaswadu. Sasa sijui niuze hii au niuze hii. Nitakauza hii kubwa. Hii kubwa ndo nitapata pesa nyingi. Hii ndogo hii sipati ta pesa ya kahawa. Yes. Hapa penyewe. Ehe, shakumbuka hapa nimpigie ZALEJI. ZALEJI juzi ananiambia kama nikipata simu kubwa nikamuuzie. Sasa hii ngoja moja kwa moja kwanza nimpigie ZALEJI. Yaita. Halo.
Halo.
Si sauti ya Mzee Sadi. Halo.
Kijana, nakusikia, zungumza.
Samahani nakosea namba. Jamani nompigia usie huyu. Namba ZALEJI huyu apokea Mzee Sadi vipi? Ka, ya maajabu ho. Pengine ni mtandao. Ngoja nimpigie tena. Yaita. Halo.
Mzee Sadi hapa nazungumza. Halo.
Mbona mambo haya mvipi? Ya nimpigie zaidi naona. Halo.
Kijana.
Ka. Hii simu mvipi? Na kila nimpigia hapo kianze Sadi. Simu nampigia ZALEJI hapo kianze Sadi. Nipigia zaidi hapo kianze Sadi. Jamaa Mzee Sadi ana nini? Isha kwa balai. Ngojea. Mie bado hajaniweza mie. Kama ni afanya mambo haya, mie bado hajaniweza. Ala hajanikomoa. Hapa ndazinga mtu nimpachike hii nitizame mambo mengine. Jamaa simu sana ni kwa bala. Tena kwa bala. Sasa kila nikipiga au ni mtandao kule. Unajua. Sasa iweje mie kila nimpigia, kila namba nipigayo hapo Mzee Sadi. Hii line si yake. Hii line ni yangu mie. Na siku zote ni watu nawasiliana nao. Ngoja nimpigie binamu. Na huyu Mzee Sadi sije kwa ntego hili kashanipigia tego. Maana mzee yule kila kitu che basi kikwenye mitego. Ngoja nimpigie binamu. Maana binamu kama binamu sempata nitajua kweli hili mtego. Lakini wakati mwingine na mtandao pengine maeneo yale Mzee Sadi kayamiliki yeye. Lakini huku haiwezekani. Ka jamaa. Basi tena inkuwa ni krudabe tu wa mtandao. Hapa binamu wazazi zungumze naye. Taita. Pokea hiyo simu binamu. Halo.
Halo kijana.
Jamaa mzee Sadi kanikusudia nini? Basi namba zangu zote apokea yeye. Kwani ni hasa? Hili jamani jambo gani? Hili ni jambo gani sana kwangu mimi. Sijapata hapo kuliona hili. Na nadhani hii lakini potelea mbali. Hii mimi nitaka kwenda nao mjini sirudishi hii. Hii nitaka kwenda nao mjini nikaiuze potelea mbali. Maana hii mimi uwizi mimi siuanza leo. Tangu nianze kuiba simu. Hii si simu ya kwanza. Lakini mimi haya maajabu nionayo kwenye simu hii ndio kwanza leo. Lakini hunzi hapa mtaani asifika kwa ubaya. Isijekuwa tego hili kashalipanga. Tena nakwambia mfundi huyu mzee. Maana mpaka kwenye mitandao. Sijaamini. Sijaamini. Koja mwandikie message huyu mwambie anipigie. Nione koja. Mwambie binamu mpigia. Haya. Sasa kama yeye ni mjanja, mimi ni mjanja zaidi. Mimi akinipigia tu binamu hapa naambia binamu mimi nina tambo la maana nauza. Ehe. Nakwambia hii mzee Sadi haichomoi. Kama namuona
Umeona? Pumbavu sana.
haja
Sasa wewe nakuacha hivyo hivyo kiatu. Mimi wacha niende zangu. Lakini nitaonekana si muungwana wakati mzee Sadi ni muungwana. Umeona?
Jamaa aja mpaka video. Huyu anonipigia ni mzee Sadi au binamu? Maana mimi naona sijafahamu hapa. Sasa hii namba iliyopigwa ni ya binamu, lakini picha ni kuja video hasa. Mimi bwana ndafanya yote nijuavyo, lakini hii simu nikaiuze taka shilingi 2000 ni nkomoe tu. Ushenzi ni ushenzi tu ati. Haiwezekani mimi simu namba nikipiga nampigia mtu mwingine hapo kianze Sadi. Huyu ninamwambia anipigie nikuja picha yake. Nenda yuza hata shilingi 2000. Potelea mbali. Si lazima hasa kuwa na simu.
Ah, Faza Kibasha. Salamu alaikum kwanza.
Waalaikum salaam.
Nilikuwa na shida lazima na simu.
Hebu njoo. Ngoja kwanza. Wajua Simba, we ni mtoto ambaye nakuheshimu sana hapa mtaani na nakuamini sana. Lakini sasa wewe wataka simu mtoto mdogo hapo ulipo ya nini?
Ah, nina shida niongee na mamangu mara moja.
Hii simu ina matatizo, hii simu ina matatizo.
Mara moja nina shida nzito, tatizo muhimu sasa. Mara yani sikai sana, sasa nikishaongea naye tu akinikubalia nakupa simu yako.
Hii ile nakwambia Simba na wewe Simba una mashaka namba waijua usije nini humo, usinichanganya madawa.
Naijua.
Haya, mpigie mbio. Yaita.
Yeye itasubiri, sasa itapokea. Alo, salamu alaikum mama. Ah, sijambo, sijui wewe.
Ngoja kwanza wazungumza na mameo.
Naongea na mama. Haya ma, huko nyumbani nilikuwa nina tatizo. Jana kulikuwa kumenyesha na mvua, nguo zangu nimezianika pale ziliroa zote. Sasa kitendo cha kuzianika zote zimeibiwa. Alafu hapa kwa mama Abu hapa kulikuwa kuna ndizi zake hapa kaeka zimeibiwa. Na zile ndizi uzonambia nikuwekee. Zote zile zimeibiwa. Yaani sheti siku hizi kuna wizi ma hawajulikani hata mwizi gani, na ukiweka kitu chako ovyo tu chaibiwa.
Ngojea wewe wazungumza na mame wapeleka kesi kituoni.
Hapa nazungumza na mama kesi gani kituoni tena? Mama ndo hivyo. Nguo zote zimeibiwa kwa mama, wewe fanya unroshe pesa nikanunue fomu. Japo fomu tu ma nipate kwenda skuli. Kesho kuta skuli inafunguliwa. Basi haya ma, baadaye basi. Haya.
Ngojea kwanza. Wewe kukizungumza na mjele hasa.
Nilikuwa nikiongea na mama, wame nimpigie tena.
Kumbe yauzika hii. Haya we karibu.
Basi haya.
Haya. Nishajua kumbe hii kwa mtu mwingine naweza kwenda muuzia. Tatizo hii simu inzuiwa kwa matumizi yangu mie tu, mie situmie. Hii nakwambia mazali kwa mtu mwingine akubali. Hii nenda nao mjini. Hii safari ya mjini nguhu mpaka mjini ninadani hasa ndatafuta mtu hata shilingi 5,000 muuzie. Hapo nishafahamu jambo. Anze Sadi hanichomo. Hachomoi hii. Hii haichomoi. Nakwambia hata shilingi. Sikia hata shilingi elfu ngapi ndio hivi. Ah. Haya mambo ya vipi jamaa? Semeloni kwa na kwa ngeni sikwanze Sadi hapa. Siniona. Ka jamaa melo huko mjini sikujui tena au vipi? Naona kila mpita hapo natokezea hapa hapa. Au ndo mzee Sadi anivuta nirejeshe hii simu? Ah, asinisikia. Nakoma hivi hivi leo tanzungurusha mpaka uchoke, lakini simu sirudishi. Maana naona mimi sijapotea hapo kwenda mjini. Ja mjini mimi nitupi, lakini sasa hii naona maajabu. Hiyo simu ndio anivuta. Ah. Leo nataka shindana tena, nataka shindana hasa na nguvu sasa hivi naamini nikinywa huu mpaka mjini. Sijapotea akili mie. Mbona zinuksi zilikuwa nyingi za hii safari? Ah. Ka jamaa, kuna nini? Naona kila nzungukapo natokezea hapa hapa, kila mpitapo na hii bana, bora nirejeshe tena niweke hapa mwenyewe, akija akifungua mlango tu aione. Bora nkubali ujinga, bora nkubali mateka. Huku nkuadhirika, ukisikia mtu mzima kuadhirika ni huko. Mbona haitoki tena mkononi? Au kwa kuwa nachukua kule. Mara ya kwanza nilipokuja nauona huwazunguka, mara ya pili vile vile wazunguka, na sasa hivi wazunguka. Yaonesha huu mkoba ndo mambo yote ya mule. Nishaathirika leo, ndo nakwambia nishaathirika. Na hii simu mbona haitoki mkononi? Au kwa kuwa mpaka nkaiweke kule isiwe tabu. Shida si kwenda iweka tu, bora niweke ya mambo yeshe. Nimeshakubali mateka, mtu mzima kuadhirika, sikia kuadhirika ndo huku. Na nakwambia ukisirani kankanda nikatulia kama hanioni, kumbe anichora nimbijikavyo. Yeko hapa. Ah, mbona haitaki toka tena? Unkangonge. Ah, ilikuwa dogo, ilikuwa la kupita.
Huyu juu. Huyu bwana kakusudia niazirisha haya tu. Bora nkubali kuazirika. Ngoja nigonge. Hii ni aibu hii. Tena mfeze na huyo azunguka tangu nilipokuja kwambia azunguka. Huu uchawi huyu uchawi huyu kana uko gasa. Jamani, gongea ukomae. Tapicha ziona wa anekacho. Takuwa huyu ndo njizi. Basi nkubali mateka tu, maana kuazirika nimeshaazirika. Sijaazirishwa ni ntaa. Si kwamba ni Mzee Sadi.
Dada unanisumbua.
Baba mie Mzee Sadi njoo. Njoo tuyamalize mtu mzima mwenzangu.
Hamna haja ya kunifuata wewe, nenda.
Mzee Sadi ungekuja huku nje.
Sawa, nitakuja nje, hakuna shida.
Ehe.
Haya, niambie sasa.
Mzee Sadi kwanza shikamoo.
Hakuna cha shikamoo, wewe huwezi kuniamkia mimi kwa sababu wewe huna nidhamu.
Kwanza uniitikie. Jengine Mzee Sadi mie wajua ni kijana. Halafu wajua mie hapa mtaani ni mtu mmoja maarufu sana. Watu wengi lakini sasa mbili ukanishika. Napita hapa hakikuta hichi kioo hakichukua. Lakini nakwambia alonipata madogo. Madogo kabisa. Tena nakwambia madogo. Kubwa ni hili la kuganda hii simu. Kwamba tabal haitaki sasa naomba.
Hukuichukua kwa nia njema.
Sijakusudia ubaya, mimi sikusudia ubaya. Mimi naichukua tu mara moja hampigie mtu, nilikuwa na mtu wangu hampigie, lakini naona
Mimi yote hayo mambo tangu wewe unachukua simu unazunguruka, mimi nakuona.
kumbe kwa ukiniona.
Wewe kibacha, wewe ni mdogo sana kwangu, huwezi kunifanyia jambo la udanganyifu wakati mimi nimekwambia na kuona.
Sasa sikiliza Mzee Sadi, hayo yote tuyaache. Mimi nakujua wewe. Yote tuyaache. Mimi nia yangu Mzee Sadi, hii simu nikuirejesha pale, uniruhusu niirejeshe, mambo mengine yaendelee. Nimeshakuomba radhi, shakubali.
Basi yaishe, yaishe. Mzee Sadi hana shaka, na ndio maana nimejiamini, nimeweka simu pale, nimeingia ndani, na sio ndani. Mara nyingine naweka simu, nafika mtoni asubuhi, nafua, namaliza, inapigwa pale. Watoto waliokuwa katika eneo hili wananiletea, babu, simu yako inaita. Hata mtoni nikimaliza kuzungumza naiacha huko huko mtoni. Wale wanaokwenda kukoga kipi kita wananiletea huko. Hiyo ndio Mzee Sadi bwana.
Haiyeke.
Haiyumkini mimi nikufanyie ubaya wewe, lakini wewe unanifanyia ubaya mimi. Sasa kama wewe unanifanyia ubaya mimi, wewe nifanyie,
Asirejei tena.
lakini pia mimi nimekusamehe. Rejesha simu pale,
Kuntu Mzee Sadi mie hapa hii nyumba tena nakwambia mie himuona mtu atakaiba mie ndo nitakaye nikakuletea.
aweka uende zako, ukiweka itatoka, sababu mimi sina mashaka na wewe.
Ela Mzee Sadi tusiazirishane. Tusiazirishane.
Iweke hapo.
Basi Mzee Sadi mimi naiweka. Afadhali. Mzee Sadi kwa heri.
Nenda nyumbani, si ndo masharifu wa mtaa tunakuruhusu, nenda nyumbani. We si ninja, we ninja au sio? We ninja, nenda nyumbani, nimekusamehe.
Ah.
Kumbe mzee Sadi mimi nasema shafika nyumbani, kumbe bado nkezunguka hapa hapa.
Aha. Sasa wewe nikuache uzunguruke tena kama mara 40, 90 au walau mara 100 tu.
Mzee Sadi hujanisamehe.
Pumbavu sana wewe.
Mzee Sadi isafi rohoyo, isafi rohoyo, hebu niachie usitake niazirisha.
Mimi nakusamehe kiurahisi, lazima uzunguruke huo mti. Mazali ushozuguruka. Sasa nimekusamehe. Nenda zako.
Samahani mzee Sadi, sikuibii tena mimi.
Pumbavu.